Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kati ya vitu ambavyo umevifanya vya muhimu sana ni kufungua Holiness TV sasa hivi. Kipindi hewani ambacho nakitazama sasa hivi kupitia Holiness TV ni Kipawa Changu, na niko na mgeni leo ambaye tutaenda kufahamu mengi kupitia kwake. Nikukaribishe sana na tuanze kama hivi. Bwana Yesu asifiwe mfalme.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kuna Watanzania na ulimwengu mzima sasa hivi unakutazama kupitia Holiness TV. Wanatamani kufahamu ni nani hasa na huduma yako ni ipi?
Naam, mimi kwa majina naitwa Samuel Ombeni Pallangyo na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa jijini Arusha, Tanzania.
Okay. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Arusha, Tanzania, Samuel Ombeni. Mr. Samuel,
Naam.
huduma ya uimbaji ipoje kwanza?
Huduma ya uimbaji ni nzuri na ina changamoto zake, lakini kwangu kama Samuel nazichukua changamoto kama moja ya mtaji wa kufika kule ninakotaka au kule ambapo natazamia kufika. Kwa hiyo ni huduma nzuri na ikibebwa vizuri na ikichukuliwa vizuri ina matunda mazuri, na nachukua hizo changamoto kama target yangu ya kufika mahali ambapo nahitaji kufika.
Okay. Uimbaji ulianza mwaka gani?
Uimbaji nimeanza muda mrefu na hapo kuna vipindi viwili. Nimeanza kuimba tangu nikiwa mdogo, nikiwa na umri kama miaka 13, 14, miaka 15 nilikuwa najitambua kabisa kwamba naimba, lakini nimeanza kusimama kama mwimbaji huru wa kujitegemea mwaka 2015 ndipo nilipoanza kuonyesha sasa zile shughuli zangu za kihuduma.
2015 ulianza huduma ya uimbaji rasmi.
Yeah.
Labda ulifanikiwa kutoa album mpaka sasa hivi?
Nina album kadhaa, nina album tatu za audio na hivi karibuni nimefanikiwa kutoa album moja ya video.
Naamini watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Holiness TV wanatamani kufahamu album zako zinapatikana wapi na zinajulikana kwa majina gani?
Yeah, albamu yangu ya kwanza ambayo ndio ilinitambulisha kwenye ulimwengu wa muziki inaenda kwa jina la Umenitoa Mbali. Alafu albamu yangu ya pili ya audio pia inakwenda kwa jina la Umeniondolea Aibu. Na albamu yangu ya tatu inakwenda kwa title ya Muda Wangu Umefika. Kwa hiyo katika hizo zote na hii kuchanganya pia na hii ya video ambayo pia imekwenda kwa jina la Muda Wangu Umefika, zote msambazaji ni mimi binafsi. Kwa hiyo bado hatujafikia mwafaka, sijapata msambazaji yule ambaye tunaweza tukafikia makubaliano na ili aweze kunisaidia kwa shughuli zangu za kisanii. Kwa hiyo bado nafanya mwenyewe.
Ombeni, una wadhamini katika huduma yako?
Naam. Hapana, sina wadhamini. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu, umenitoa mbali, umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu. Huu ni wimbo ambao naupenda sana. Yaani hata nikiwa kwenye hali fulani, nikisikia unaimba kwenye fahamu zangu, nami nachukua hatua kuimba na baadaye naona kama uponyaji umepita.
Wow. Na ni wimbo mzuri eh?
Yeah, na vile vile ni wimbo mzuri. Na vile vile wimbo ambao naupendaga sana ni kama kila saa natamani unajua napenda kuimba huu kwa sababu hata kama naona kuna mambo hayajatimia, lakini naona kama unafanya wepesi ni huu. Yesu naona muda wangu mimi umefika Baba. Yesu naona muda wangu sasa umefika Baba.
Nje ya muziki, nje ya huduma, ni shughuli gani nyingine ambayo unaitegemea kama ya kukuingizia kipato?
No. Yeah. Shughuli, mimi ni mjasiriamali. Yeah. Lakini kwa swali B, maana naona kama yako mawili, pia katika masuala ya vipawa na vipaji na karama, mimi pia ni script writer. Kwa hiyo ni mwandishi wa story, na hata sasa hivi Tuna project ambayo muda wote inaweza katoka ya story fulani, ya igizo fulani ambayo tumeandaa, niliandika story yake. Vile vile pia mimi naweza kuigiza, kwa hiyo ni mwigizaji pia.
Okay. Hiyo story ambayo inakuja, hiyo movie ambayo inakuja yenyewe ni ya dini ama ni secular, ni ya kawaida?
Hiyo ni story fulani hivi, sio project yangu binafsi, ila nasemea kwa ile nafasi ya uandishi, lakini story yenyewe inahusu, kwa sababu na mimi pia ni mmoja kati ya wahusika, ni story ya dini, inaeleza tu jinsi vile sasa hivi huduma zinavyoenda na nini, zinaendeshwaje na nini, kwa zipo.
Naamini kabisa unaendelea kutazama Holiness TV na kipindi hewani ni Kipawa Changu. Mimi naitwa Daniel Eda Daniel. Wewe ni mwimbaji, unatamani kusikia kutoka kwa Ombeni akushauri nini huduma yako iweze kufika. Labda tumsikilize Ombeni, nini anaushauri kwa wewe mwimbaji kuanza huduma mpaka kukuza huduma yako. Ombeni,
Kwanza ushauri wangu juu ya watu wanaofanya huduma kwanza ya uimbaji na wale wanaotaka kuingia kwenye huduma ya uimbaji, yapo mambo mengi, lakini cha kwanza na muhimu lazima tujue kwamba huduma ni huduma. Hakuna huduma ya uimbaji hakuna tofauti na mtu mwenye huduma ya kichungaji, kiinjilisti, kinabii. Tofauti ni kwamba ile ni huduma ya kuwalea watu kiroho, lakini sisi ni huduma ya papo kwa hapo, namhudumia mtu papo kwa hapo. Hauhitaji kusema hili ni kundi langu, kwamba hili ni kundi langu nalichunga. Hapana, sisi tuna deliver message tu, alafu tunaondoka. Hatuna makao maalum wala hatuna mtu permanent, hatuna roko kwamba hawa ni washirika wangu, lakini ni huduma na inathaminiwa na Mungu, anaitambua kabisa, ndio maana akaiweka. Sasa tujitahidi sana yale maisha ambayo tunaishi yasiwe ni tofauti na ile mpango wa Mungu. Halafu vile vile waimbaji wanashindwa kufika mbali, ama ushauri kwamba tusiwe tunategemea kupata zaidi fedha kuliko ili kile kitu. Unajua uimbaji ni huduma. Kwa huduma tunatakiwa tutoe pasipo kutegemea jambo lolote. Na hapo baada ya hapo Mungu anaweza anatengeneza njia za kubariki. Kwa sasa tatizo linakuja, waimbaji anaingia kwenye huduma ili aende akatafute fedha, na hapo ndo tunaharibu kabisa hii huduma ya nyimbo, uimbaji wa nyimbo za Injili. Ni kweli zipo baraka tunatakiwa kuzipata katika kile tunachokifanya, lakini lisiwe ndio dhumuni kwamba nakwenda ili nifanye hivyo. Kufanya hivyo hakuna tofauti tu na mtu ambaye ni jangili wa kiroho tuseme. Alafu vile vile kwa hawa wanaotaka kuanza ni vizuri waweke misingi yao vizuri kwamba mimi nataka niingie kwenye huduma ya uimbaji, lakini naenda wapi? Akitambua naenda wapi, akiwa na dira anaweza akaweka mipango mizuri itakayomfikisha kwenye malengo yake anayotaka kuyafanya.
nini ambacho natamani kuwaambia watazamaji sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Holiness TV?
Watazamaji wanaotutazama sasa hivi, mimi kama Samuel napenda kuambia nawapenda wanipokee kwenye industry ya muziki, kwa sababu ingawa tunafanya huduma lakini tunaitambua kama sanaa pia. Kwa hiyo ziko product nyingi nitaleta sokoni, mzipokee. Nahitaji support yao. Kwa sababu ndo naanza, nahitaji support yao. Kikubwa zaidi kuinuana.
Sawa, unahitaji support yao na waambie sasa hivi wanaweza kupata video zako kupitia wapi na albamu yako pia.
Aha, asante sana. Albamu yangu kama unataka albamu mkononi unaweza ukawasiliana nami, namba za simu nitatajia, lakini vile vile kwa sababu mimi ndo msambazaji mwenyewe, lakini vile vile wanaweza kaingia YouTube yangu ya Samuel Ombeni, watapata baadhi ya nyimbo na videos zilizopo huko. Lakini pia niko huru, kama kuna mtu anahisi anaweza kasaidiana na mimi katika kusambaza kazi yangu ama kuipush iende mbali zaidi, kwa sababu watu wanavutiwa na vitu tofauti tofauti. Kwa mlango uko wazi, lakini kwa namna ya kupata kazi zangu anaweza kaingia kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube Samuel Ombeni, au akanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0758 16 53 39, 0758 16 53 39. Vile vile namba nyingine ya Tigo, na hii pia anaweza kanipata kwa WhatsApp kupitia hii namba ni 0655 11 96 32, 0655 11 96 32.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Hii ni Holiness TV na nilikwambia kwamba ulikuwa katika maamuzi sahihi sana kutune Holiness TV. Kipindi hewani ilikuwa ni Kipawa Changu, ambaye tulikuwa naye leo ni Samuel Ombeni, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Arusha. Next time utapata kipindi kingine kama hiki kizuri zaidi. Asante sana na Mungu akubariki. Usisahau tu kusubscribe katika channel yetu ambayo ni Holiness TV, lakini pia kudownload application yetu ambayo ni Holiness TV, au tembelea website yetu ambayo ni www.holinesstv.com. Mimi ni Dani Daniel. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.